Mradi huu umejulikana kwa jina la mradi wa ufugaji nyuki kuzuia uharibifu unaofanywa na tembo na kuongeza kipato katika vijiji 7 vinavyozunguka hifadhi. Mradi huu lengo la kwanza ni kupunguza changamoto ya uharibifu wa tembo, lakini lengo la pili ni kuwezesha jamii kunufaika na yale mazao yanayotokana na nyuki.
Hii ni fursa kwenu. Kwanza unapata mafunzo, lakini pia unapewa uchumi. Hebu tuitumie na tuichangamkie hii fursa. Tunaenda kunufaika mosi, kudhibiti wanyama waharibifu wasiingie kwenye mashamba yetu, lakini pia mbinu zinazotumika katika kudhibiti wanyama wale nayo inatuingizia kipato, ambayo ni mizinga hii pamoja na fedha ambazo zitapatikana kutokana na mali tutakazozipata ambayo ni asali.
Naishi sasa hivi kwa kuhemahema. Mazao tuliyokitegemea tulinde, mazao hatuna, vipaumbele vya kusema tujipatie vipato vya haraka haraka hatuna. Sasa kwa kupokea mradi huu, basi sisi tunashukuru sana, utatuwezesha kwa mambo mengi, kutulindia tembo na kutunufaisha sisi wenyewe kwa mapato ya kuvuna asali na mazao mengine yanayotokana na mazao ya nyuki.
Na mmoja wapo sisi Liganga kama Liganga ni ndio kijiji namba 1 ambacho kimekuwa na uharibifu wa tembo, hususan mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni. Wamekuja ndani ya kijiji chetu, wameathiri kwa kiasi kikubwa, mpaka waliingia mpaka kijijini wakafunua visima vya watu na kunywa maji. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu wahifadhi kwa kutuletea mradi huu, tumeupokea kwa mikono miwili na tunaahidi tutaufanyia kazi vizuri na tutaenda kuhifadhi nyuki na tutaendelea na hata sisi wenyewe kujitolea kama sisi na kutengeneza mizinga ambayo ya watu binafsi ambayo tutaweka mashambani mwetu ili tusaidie kupambana na ndovu na uharibifu mwingine.